Alivyoungua, sikaungua hivyo. Kapigwa kwa sababu kaungua. Atatoka hapa mida hii mlomleta hii mpaka saa 3 za usiku, saa 4 ndo anarudi.
Ama kweli wahenga hawajakosea kusema kuwa kuzaa sio kazi, kazi ni kulea mwana. Mama mmoja asiye na huruma amemchoma moto mwanae wa kumzaa mwenye umri wa miaka 12 kwa kutumia mfuko wa plastiki na kumuunguza katika mguu wake, kisa ni mtundu, ambapo alifikishwa hospitalini na wasamaria wema kutokana na hali yake kuwa mbaya. Nasoro Hussein ni mtoto ambaye amefanyiwa ukatili huo wa kuchomwa moto na mfuko wa plastiki katika mguu wake na mama yake, na hapa anaelezea.
Yuko nani mjomba ankuja usiku ankuja na mama akaja kunitetea, akatetea kwa nani, kwa mama nisichomwe moto.
Alafu akasema nini? Njoo.
Wakaanza kugombana, mjomba akaondoka na Vespa.
Masheha wa shehia ya Kwerekwe wilaya Magharibi B Amani Ayubu Makame na sheha wa shehia Jitimai Rashid Mwadini Omari wanalizungumziaje tukio hilo alilofanyiwa mtoto huyo?
Jitahidi sana kukaa na watoto vizuri, kwa sababu walezi wakubwa ni wazee, na wazee na sisi vile vile tulilelewa kwa mazingira magumu, lakini wazee wetu wameweza kustahimili sana mpaka tukafikia kimo hichi.
Tu ambayo tulimkuta ambayo imeletwa kwamba huyu mtoto ameokotwa tu na Wasamaria wema, watu wawili, mmoja mwanamke na mmoja wa kiume, wakamchukua wakampeleka pale hospitali, hata kabla ya hospitali yenyewe haijafunguliwa. Hali ambayo tulimkuta nayo, na kutoka wakati huu hatujaacha hilo kushughulika na hilo mpaka hapa sasa hapa tulipofikia.
Kwa upande wake, naibu waziri Wizara ya Kazi, Uwezeshaji Wazee, Wanawake na Watoto Shadia Mohamed naye hakuwa nyuma katika kulizungumzia tukio hilo.
Umesema kwamba mzazi wake amepiga sana, amesomesha, anamelimisha sana mpaka anachukua hatua, unasema natamani huyu mtoto afe. Umefika mbali. Ndio maana tukaitwa nini? Mtoto. Hata sisi tulikuwa watoto tumetokea huko huko mpaka tukafika hapa. Naamini na wewe kwa mzazi wako yupo hapa na akataka kuwa muwazi, akataka kuwa kweli. Naamini ningetolea historia yako kwamba wewe ulivyokuwa mdogo mpaka ufike hapo, kama anayakumbuka 1 2 3 uliyafanya mpaka ufika hapo. Sifikiri kama ulikwenda straight moja kwa moja ukawa msafi. Ushafahamu? Sasa mtoto anapofanya kosa, hukati kiganja chake. Unanawisha na usichoke wewe kuelimisha mzee. Jua kwamba iko siku Mwenyezi Mungu mtoto wangu atafanya nini? Atamuongoa.
KTV haikuishia hapo. Kamsaka daktari aliyempokea mtoto huyo alikuwa na haya ya kuzungumza.
Mnamo muda wa saa 4 kama na nusu hivi nilipokea mtoto Hussein au ni mgonjwa Hussein Nasoro ambaye alikuja pale akilalamika kwamba ameunguzwa na mama yake wa kambo. Baada ya kumpokea nikawajibika kama daktari kumtibu, alafu tukafata sheria nyingine ambazo zinazotakiwa zifuate.
Baada ya tukio hilo, KTV ilizungumza na mama mzazi wa mtoto huyo ajulikanaye kwa jina la Mwasiti Mohamed, lakini alikataa na kusema kuwa yeye hahusiki na tukio hilo la kumchoma mtoto.
Aliumia dole alafu akaja na donda jingine.
Alafu lakini okay, donda maana madonda mawili hayo unazungumzia.
Ehe, moja sijui kajikwaa.
Na moja ile alokanyaga hapo.
Ehe.
Lakini ule mguu umeutizama?
Mguu leo asubuhi nimemwita chumbani nikautizama.
Ulivyokaa.
Kutokana na matukio mbalimbali ya kikatili yanayoendelea kujitokeza visiwani Zanzibar, Waziri wa Kazi, Uwezeshaji Wazee, Wanawake na Watoto Modlin Cyrus Castico akizungumza na KTV ameonyesha kuumizwa na vitendo hivyo na kuwataka wale wote wanaofanya vitendo hivyo kuacha mara moja, kwani serikali haitomuonea muhali mtu atakayebainika kufanya vitendo hivyo.
Mimi napenda nichukue nafasi hii kutoa hisia zangu kwa niaba ya serikali. Matukio yanayotokezea sasa hivi ya uharibifu, ya mauaji, ya utesaji, ya udhalilishaji. Mtu anadhalilisha hatosheki mpaka anatoa roho ya mwenzake. Nimefika pahala nachanganyikiwa, sielewi ni kitu gani. Lakini nataka kusema hivi, sio kwamba tunanyamaza, tutafuatilia mpaka dakika ya mwisho. Na sasa hivi tuna ushirikiano mzuri. Mtu akijidai anatoroka hapa kwenda zake bara, tukimfuatia tunaletewa. Na akienda Kenya, akienda kokote kule tutaletewa, kwa sababu uhusiano mzuri wa mabalozi umeshakuwa wa karibu. Na uhusiano mzuri wa maaskari sasa ushakuweko mzuri. Na askari yote atakayekuwa anafifirisha kesi zote mahali popote kwenye vituo tunamshughulikia. Sasa hivi tunatafuta kwa jina, tunajua anakaa wapi, kama ni sheha, kama ni nani, wote tunafuatilia kwa karibu sasa hivi.